Karibuni tena kwenye Jamii Plus TV, chaneli yako ya habari za kina na za ukweli. Leo tutachunguza historia muhimu ya uhuru wa Misri ulivyopatikana kutoka kwa Uingereza mnamo Februari 28, 1922. Katika mwanzoni mwa karne ya 19, Misri ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza baada ya kuchukuliwa rasmi mnamo mwaka 1882. Uingereza ilidai kuwa ilikusudia kulinda maslahi ya kimataifa, hasa usalama wa njia muhimu ya usafiri wa kituo cha Suez, lakini hali hii iliendelea kutoa mzigo mzito kwa Wamisri. Mchakato wa kupata uhuru ulianza kutokea na harakati za kitaifa na kisiasa zilizoongozwa na vyama kama vile Wafikra Party. Wamisri walikuwa na matumaini ya kupata uhuru kupitia maandamano, maandiko na mikakati ya kisiasa, huku wakisukumwa na hali ya kimataifa iliyokuwa ikibadilika, hasa baada ya vita vya kwanza vya dunia. Katika miaka ya mwanzoni mwa 1920, hali ya kisiasa ya kimataifa ilianza kubadilika. Uingereza ilijua kuwa ilikuwa muhimu kufikiria upya usimamizi wake wa Misri kutokana na mabadiliko haya. Mwaka 1922, baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa viongozi wa kitaifa wa Misri na umma, Uingereza ilitangaza uhuru wa Misri. Katika tangazo hili, Misri ilikubalika kuwa nchi huru chini ya utawala wa kifalme, huku ikiwa na uhuru wa kiutawala na kisiasa, ingawa ushawishi wa Uingereza ulidhibitiwa kwa kiasi fulani. Uhuru wa Misri ulipunguza ushawishi wa kigeni na kuanzisha msingi wa maendeleo ya kitaifa. Hata hivyo, nchi ilikumbana na changamoto mpya za kuimarisha utawala na kujenga usalama wa kitaifa. Uhusiano wa kimataifa na hali ya eneo la Mashariki ya Kati pia ulianzishwa katika muktadha mpya, ambapo Misri ilianza kutengeneza njia mpya ya kujitawala kwa kujitegemea zaidi. Kwa hivyo, uhuru wa Misri ulileta mabadiliko makubwa, lakini pia ulilazimisha nchi hiyo kuangalia mbele kwa maendeleo na kujenga utawala thabiti. Ni kipande muhimu cha historia ambacho kilileta mwangaza wa matumaini na maendeleo kwa Wamisri. Asante kwa kutazama taarifa zetu hapa Jamii Plus TV. Ikiwa unapenda historia hii na unataka zaidi, tafadhali acha maoni yako na upige like kwenye video hii. Usisahau kujiunga nasi kwa taarifa zaidi za ukweli na uhakika.